Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yo, it's another day. Tuko na Nandy hapa. As you see alivyokuwa amependeza, yuko fresh, yuko poa na tutazungumza naye mawili matatu ambayo leo ataenda kutuambia. Hii ni baada ya kupokea shavu nono la kuwa brand ambassador, lakini kwa kumwangalia angalia tu anaonekana kama tumbo hivi linaonekana kubwa. Ila kwa upande wake mwenyewe Nandy atalizungumzia hili pia. Nandy, mambo vipi? Tupe kwanza taarifa ya ndoa imekaaje mpaka sasa hivi, tutegemee kuona ndoa ikitangazwa ama itakuwa kimya kimya kama ilivyokuwa swala la pete?
Ni kitu ambacho kiko wazi. Hatua ya kwanza mlikuwa mmeiona, tumeipitia tayari ya mahari, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutafunga ndoa siku chache zijazo. So hatukuenda tu kwa sababu hiyo, tumeenda kwa sababu ya biashara, lakini tukaona sio mbaya tukipitia shopping mbili tatu kwa ajili ya siku yetu special.
Okay, fine. Pengine ndoa hiyo, harusi hiyo itakuwa ni ya kisiri kidogo kama vile ambavyo uvishaji wa pete ulivyofanyika, sasa ilikuwa surprise pia kwa watu. Pengine hiyo harusi itakuwa hivyo hivyo, tutashtukia tu mitandaoni kwamba Nandy amefunga ndoa.
Wewe utakuwa ndo unaona kama mbona mambo yanaonekana na vikao vinaonekana.
Tarehe.
Tarehe zinajulikana kwa watu wahusika. Tarehe zinajulikana. Kama wewe ni mhudhuriaji vizuri wa vikao vya harusi, utakuwa unajua tarehe. Lakini sio kitu cha siri kwa sababu sisi ni Wakristo, lazima tuingie kanisani. Itakuwa tu ni harusi ambayo ni siku nzima.
Okay, kwa kuangalia Nandy, kuna vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikiwepo Mwijaku amezungumzia swala hilo, lakini baadhi ya mashabiki zako wanasema kuwa Nandy una kibendi. Hii imekaaje? Na tukikuangalia mwili unaonekana umenenepa, tumbo limekuwa kubwa, tuelezee hii imekaaje?
Sio maombi ya leo, ni maombi yangu ya tangia na kuwa msichana kwamba niweze kufanikiwa kubeba mimba, kwa sababu sio swala dogo. Ujauzito ni jambo jema kwa mwanamke ambalo kwa mwanamke yoyote alokamilika angependa limpitie. Kama mimi ni mjamzito, sidhani kama nitaficha. Au kama mimi ni mjamzito, sidhani kama tumbo litajificha. Alafu nina vitu vingi vya kufanya, siwezi kujificha ndani kwa sababu ni mjamzito. Kwa mtaona tu.
Okay, Nandy, kuna zile tetesi ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na swala zima la wewe kutokuwa na maelewano mazuri na meneja wako. Hii imekaaje?
Sio kama tuko sawa, tupo sawa. Lakini management yeye yuko katika yuko katika team kwenye ile management kubwa Nandy ambayo anayo ya watu wake wanaomzunguka. Kwa hiyo management iliamua kumpumzisha kutokana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu, lakini sisi kama binadamu kipembeni kuacha kazi tupo sawa, lakini kikazi sasa hivi hatupo wote.
Kwa hiyo ina maana alikuwepo meneja mwingine mkubwa, Moko alikuwa ni meneja labda wa anayefuata, hakuwa meneja mkuu.
Ya kwa manager mkubwa.
Okay. Sasa meneja wako sasa hivi nani?
Nani kachukua nafasi
Sorry.
Meneja wa sasa hivi? Labda tumfahamu kidogo.
Mtamfahamu, haishi hapa, yuko London.
Oh. Ni kwa nini labda umeamua kutafuta meneja kutoka London?
Sikutafuta, alikuwepo siku zote.
Na kwa nini labda hukumweka wazi kama Moko alivyokuwa?
Kwa sababu kuna manager ambaye yuko mbele na kuna manager ambaye yuko nyuma.
Okay, so sasa hivi anakuja mbele.
Sidhani, sio vitu vyake.
DMK ni nani kwako?
DMK ni promoter na ni mtu ambaye tuko nafanya naye kazi ambazo ni za nchi za nje, shows na vitu kama hivyo.
Sawa, unaweza ukagusia labda project ijayo, na naona umesema kwamba project yako ijayo lazima uongezewe ulinzi.
Wa kutosha.
Sasa tuambie ulinzi unautaka wa aina gani na ni project ya namna gani?
Yaani nitaelezea vizuri, lakini ni project kubwa sana. Huu mwaka wajiandae, kuna vitu vingi. Naona mnauliza uliza tu masuala ya harusi na nini. Harusi ipo.
Yes, moja kwa moja.
Yaani tena ya kubwa sana. Lakini kuhusu swala la project kuna vitu vingi sana. Ukizingatia cha kwanza ni mambo kama haya. Umeona, ya Dream Cosmetics. Mabalozi ya kutosha. Umeelewa? Vipato vya kutosha. Kwa hiyo watu wategemee vitu vingi sana mwaka huu.
Nandy, nina swali kidogo.
Okay.
Habari.
Salama.
Swali langu linakuja kwenye upande wa vipodozi. Tuliona kuna siku ushawahi kuposti post kwenye Instagram page yako na ukasema kwamba ilikuwa ni moja ya ndoto yako kufungua Kampuni ama bidhaa zinazohusiana na vipodozi kwa warembo na ukafungua na tumeona ipiga hatua kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Sasa hivi umepokea endorsement nyingine. Hii huoni kama itakuwa inadidimiza ndoto yako ya kufanya vitu vingi zaidi kwenye vipodozi?
No, ninachodeal nacho ni tofauti na ambacho nimeingia kudeal nacho. Mimi na deal na lipstick. Na tunashukuru Mungu we are out of stock, na maanisha out of stock, hatuna mzigo, mzigo wote umeisha. Hatujategemea kama ungeisha hivyo, na mnajua biashara ya meli inatumia siku karibia 30 kwa 40. Utengenezaji wa products zikiwa nyingine kama piece labda 20,000, 30, 40 inachukua siku 40 tena. Kwa hiyo mzigo uko sasa hivi kwenye maji ndio unakuja mzigo mpya. Tunashukuru kwa wote waliotusupport. Na deal na lipstick, kwa deal na lipstick, deal na powder, deal na vitu vingine. Lakini kuhusu masuala ya lotion, perfumes na vitu kama hivyo tuko Dream Cosmetics.
Sawa, la mwisho nani? La mwisho hapa.
Yeah.
Ulisema kwamba management yako kubwa imeweza kumsimamisha mtu ambaye alikuwa anasimamia kazi zako hapo awali, Meneja Moko. Tunataka tuwekee wazi sasa hivi kwamba yeye amesimamishwa, lakini hakuna madai yoyote ambayo labda Moko anadai na vitu kama hizo.
Hakuna.
Umemalizana salama kabisa.
Yeah, tuko sawa.
Una
Nandy unasema hakuwa meneja, tumeona umepata ili hapa deal na cosmetics. Nani tunavyofahamu wasanii kunakuwa na mtu anazungumza kwa niaba, ndo anakuwa meneja, ndo anawakilisha. Sasa ukituambia meneja yako yuko nje, it means kwamba ni nani anayekuwakilisha kwenye mambo kama haya kwenda ku negotiate na nini?
Hata before ambavyo alikuwepo hakuwa yeye ana negotiate. Katika watu ambao wanamsimamia Nandy kuna timu ya marketing, kuna timu ya watu wanao negotiate, kuna timu ya vitu vya show na festival, kuna manager ambaye ni road manager kama vile mnamuona Moko yuko mbele as a manager, yani manager ambaye anatembea naye kila mahali, anajua movement zangu zote. Kuna wa nyuma ambaye anashughulika na mabango ya digital platform. Yani watu ni wengi, huwezi kufanya kazi peke yako, lazima watu wengi, au watu wawili hawezi kufanya kazi moja. Kwa hiyo watu ni wengi. Kwa hiyo hata hii haiwezi kuwa ngumu, au zozote zitakazokuja haiwezi kuwa ngumu, kwa sababu timu ya marketing ipo, timu ya negotiations ipo.
Okay. Nandy Festival ipo.
Yeah.
Umesema hauna shida naye binafsi, tutamtegemea kwenye baadhi ya vitu. Kwa hiyo kututegemea kwenye hiyo Nandy Festival atakuwepo.
Inategemea na timu itakavyoamua.
Okay.
Una vipi?
Kuna malalamiko yapo yanadai ya kwamba tatizo lilitokana na Nandy Festival. Kuna mambo yalikuwa yanaonekanika wewe unamaliza, afu yeye kama manager alikuwa hayafikishi ama hayawasilishi kama kawaida. Kuweka hili swala wazi na clear kabisa. Ni changamoto ilikuwa iko wapi? Yaani ni manager ambaye au ni mtu ambaye ulikuwa ukimtuma nenda hapa fikisha hichi, akifiki kwa wakati, kwa kuna misunderstanding kati yako na client labda au na wasanii wenzako.
No, cha
Hiyo sasa Nandy, hapo baada ya kuuliza video kuongezea B, hiyo ni ya kwanza. B yake sasa ilikuwa inasemekana pia swala ni Majizo, kulikuwa ni issue ya mikataba ambayo imetokea kwamba kufanya kazi na kampuni fulani. Wa ile kampuni ikamcheki Majizo kwa sababu ni mtu wako wa karibu pia, Majizo akakubali, lakini Moko kwa sababu ni mtu wa kibiashara alikuwa anataka kwanza ilipwe hela, ikawa kuna mapishano hapo. Kwa sababu ikawa wakasema ni Majizo pia kupishana na Moko, kwa Moko akaamua bwage. Sasa wewe unavyotuambia yupo na hujatuambia anafanya nini Moko, alafu tuna taarifa kwamba mmeshaachana kikazi, unatukanganya kidogo kwa sababu
Sijasema yupo, nimekwambia tu sio nikwambiaje, kikazi hayupo, lakini kifamilia. Kama mfano kama wiki iliyopita tulikuwa kwenye vikao vya harusi, tulikuwa wote, yani tunaongea, sio ugomvi.
mwalikwa. Okay.
Timu imemsimamisha, ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo, haiwezi lazimisha, hatuwezi kulazimisha. Umeona, kutokana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu. Na hivyo vyote ulivyoviongea sio vya kweli. Kuna vitu ambavyo viko ni vya ndani, huwezi kuviongea kwenye media au kuongelea. Ni mtu mzuri na watu wengi walikuwa wanaona anafanya kazi yake vizuri, na nyinyi wote mnamfahamu, mmefanya naye kazi kwa miaka takriban 3 sasa hivi. Lakini imetupasa, imetubidi kidogo apumzike.
Kwa wanaomtaka Nandy wasiliane na nani?
Umezungumzia Nandy
Sababu mwingine sio rahisi kupata namba ya Nandy, alikuwa anajua akipata namba ya manager amempata Nandy.
Kuna email pale ina CC na watu wote.
Okay, sawa.
Oh, Nandy
Swali la mwisho na
Kuna tatizo.
uligusia Nandy Festival. Tumeshafikia sasa hivi almost nusu ya mwaka.
Yeah.
Tunaamini kwenye kujipanga kufanya vitu vizuri pengine mwishoni mwa mwaka. Katikati ya mwaka watu wanakuwa tayari washaweka mipango sawa.
Yeah.
Kwa kile ambacho ni matarajio ya mashabiki, maana walikuwa wanategemea dozi ya kila mwaka.
Yeah.
Dozi hii itaanza kuwafikia mashabiki wa burudani kuanzia lini na nini ambacho kimeshakaa sawa so far mpaka sasa hivi?
Ndio tuko kikao, tumefanya kikao cha mwisho No, tunafanya kikao cha mwisho kesho cha kufinalize kila kitu, lakini wasanii, mikoa, masponsa wote wako on board. Ni sisi tu kutangaza ni lini na inakuwaje.
Nandy, swali la mwisho.
Yeah.
Umepata kusikiliza EP ya Maua Sama ile Snake?
Yeah.
Nyimbo gani imekuvutia katika EP hiyo?
Nyimbo yake ya Nionyeshe na Alikiba.
Wewe unafikiri kwa nini hakukupa collab kwenye ile EP?
Muda ukifika tutapeana collab. Kila kitu kina sababu.
Napenda, very professional. Umekuwa Nandy.
Swali lolote kuhusiana na Dream Cosmetics. Najua nyinyi ni wanaume, mna watoto wengine, mna wake, hata nyinyi wenyewe.
Nani? Umesema kwamba hata mweusi, kwa hiyo kama rangi yangu itafaa kuweza kutumia.
Nilisema anatumia mweupe, anatumia mweusi, anatumia maji ya kunde, anatumia mzee, anatumia mtoto, anatumia kijana, yoyote yule.
Tajaribu.
So ujaribu, ufanye, upake. Sawa. Swali Richi.
Tumeshamaliza eh? Tumeshamaliza jamani, nashukuru sana kwa muda wenu.
Oh, sikia. Wiki jana, ni
Tunamaliza.
Kuna keki
juzi, Moka alikuwa ameandika kwamba bado ni manager wa Nandy. Alikuwa ameandika Instagram siku kama tatu nyuma.
wapi?
Lakini sasa hivi nimecheki hapa nakuta ameondoa. Moja ya masharti ya yeye kupumzika ni pamoja na kuondoa utambulisho kwamba ni manager wa Nandy.
Ni in professional way lazima uondoe, kwa sababu kama akiendelea kuweka watu wataendelea kumcheki kwenye kazi ambayo hana maamuzi nayo. Yeah.
Asante.
Nashukuru ndugu msanii.
Asante.